Hello, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri na neema ya Mungu inazidi kukufunika na kukutetea. Ni siku mpya tena leo Bwana ametupa neema. Natamani tuzungumze somo linasema vita ya Mkristo dhidi ya mwili. Vita ya Mkristo dhidi ya mwili. Tangu anguko, adui wa kwanza dhidi ya mapenzi ya Mungu ni nia ya mwili. Tangu anguko, Adamu babu yetu alipomkosea Mungu, akamwasi Mungu, akaiasi sheria ya Mungu. Tangu wakati huo, adui wa kwanza dhidi ya mapenzi ya Mungu alikuwa ni nia ya mwili. Naomba nikusomee Biblia katika Warumi 8 mstari wa 6. Warumi 8 mstari wa 6. Warumi 8 mstari wa 6, neno la Mungu linasema. Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui dhidi ya Mungu, sio mwili, nia ya mwili. Na kwa nini mwili hauwezi kutii Mungu? Kwa sababu shetani ambaye ni mungu wa dunia hii hutamani kumtawala mtu kupitia nia ya mwili au kupitia tamaa ambazo zinapingana na roho. Ninaposema tamaa zinazopingana na roho, maana yake ni tamaa za mwili zinazopingana na utaratibu. Mtu ni kiumbe cha utaratibu ambacho Mungu amemuumba, ana uwezo wa kudisan ukweli wa kufanya au anaweza kudisan nini cha kufanya. Na ndio maana sio ajabu kwamba chochote kilicho cha kimungu adui yake wa kwanza kukipinga ni mwili. Watu wengi mnahisi adui yenu wa kwanza ni shetani. Hapana, adui yako wa kwanza sio shetani. Adui yako wa kwanza ni ile nia ya mwili, ni yale matamanio yako, ni ule ubinafsi ulioko ndani yako, ni zile shauku zako zilizoko ndani yako ambazo Mungu anataka uzitoe kwake yeye kwa moyo wa kupenda. Hizo ndo shauku zako. Yaani ni kwamba zawadi ya kila mtu ambayo Mungu amempa mtu, amempa uwezo wa kuchagua mema na mabaya, uwezo wa kufuata njia anayoitaka mtu. Afu huyo huyo Mungu anapomfuata huyo mtu, anaomba mtu huyo amtumikie, anaomba nafasi kwenye moyo wa huyo mtu. Na akishaomba nafasi kwenye moyo wa huyo mtu, ni uamuzi wa huyo mtu aidha kumpa Mungu nafasi ama simpe Mungu nafasi. Sasa tunajua ya kwamba Mungu ni roho, na wote wamwabuduo imepasa kumwabudu katika roho na mwili, roho na kweli. Na kwa asili roho, ili ufanye ibada katika roho, kuna mtaji mmoja unaitwa imani. Waibrania 11 mstari wa 6 anasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na mwili haushughuliki na mambo ya imani. Mwili unashughulika na mambo ya uhalisia yanayoonekana. Tangu Adamu alipomkosea Mungu, nia ya mwili ilifufuka ndani na yenyewe ni ina utawala. Na ndio maana Wagalatia 5:16, 17 pale anasema kwa kuwa roho utamani akishindana na mwili, na mwili hutamani akishindana na roho, na hizi zote zimepingana. Kwa nini zimepingana? Kwa sababu roho anamtumainia Mungu, kwa sababu nia ya roho ni uzima na amani. Anamtumainia Mungu kuweza kutawala, lakini mwili unatumainia ushawishi wa nje, ambao ushawishi wa nje tunajua kwa asili umekuwa corrupted na mungu wa dunia hii ambaye anaitwa Ibilisi. Na ndio maana sio ajabu ya kwamba chochote cha kimungu unachotaka kukifanya kwenye maisha yako, adui wa kwanza kukupinga ni mwili. Unataka kuomba, mwili umechoka, hautaki kuomba. Unatamani ujitunze, usiishi maisha ya dhambi, usiishi maisha ya uzinzi, lakini mwili unawaka. Wakati mwingine unajua dhambi ni kitu fulani kitamu, mpaka pale ambapo utaamua kuiacha dhambi ndio utagundua dhambi ni utumwa. Yaani dhambi ina karaa fulani hivi ambako inakupatia. Siku ukiamua kuiacha ndipo utagundua kwamba ulikuwa kwenye utumwa, kwa sababu haiwezi kukuachilia, inakubana, inakufanya nini. Na tunaposema kuongozwa na Roho ni kuongozwa na utaratibu wa neno la Mungu. Mungu anatamani kila mwanadamu asiishi kwa kilichopo, aishi kwa neno la Mungu. Lile neno la Mungu lizalishe riziki ili kipatikane kilichopo. Lakini nia ya mwili inataka uishi kwa mazingira yaliyoko. Mwili ukihisi ukiwaka tamaa, unatamani utafute mwanamke, utafute kijana au uweze kulala naye.
Mwili ukihisi kuchukizwa unatamani ufanye reaction zozote. Kwa hiyo sasa Mkristo anajikuta yuko kwenye vita kwa sababu Mkristo ameitwa kuishi kwa mapenzi ya Mungu, ameitwa kuishi kwa neno la Mungu, na anajikuta kila siku kwenye vita dhidi ya nia yake ya mwili. Adui yako mkubwa kwenye maisha yako kabla hajawa shetani ni nia ya mwili. Kwa sababu shetani, by the way, yuko mbali sana. Unaweza ukamshinda shetani. Mapepo hayana nguvu kuliko maamuzi ya mtu. Mapepo hayana nguvu kuliko maamuzi ya mtu. Lakini mwili unaweza ukawa na nguvu kuliko maamuzi ya mtu. Yes. Na ndio maana unahitajika kushindwa. Na ndio maana Biblia inazungumza katika Waefeso 3 mstari wa 4 ya kwamba vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Uasherati, uchafu, tamaa mbaya visitamkwe kwenu. Anazungumza pale Paulo alikuwa anawaambia Wakolosai. Sasa je, kama sasa Mkristo anajikuta yuko kwenye vita ya mwili, tufanyeje? Cha kwanza unabidi ugundue katika Wagalatia 5 mstari wa 24, neno la Mungu linasema ya kwamba na wote walio wa Kristo wameusurubisha mwili pamoja na tamaa zake. Manake hiyo ni standard ya kila Mkristo. Ukishaokoka, kinachoanza kufuata ni kusurubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo yake machafu. Manake inakuhitaji kujikana nafsi. Na ndio maana Yesu alisema mtu na akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake na aubebe msalaba wake na anifuate, kwa sababu njia ninayowapeleka adui zenu wa kwanza itakuwa ni ndani yenu ninyi wenyewe. Mtahitaji kujikana ninyi wenyewe ili mnifuate. Kwa sema wote walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo yake machafu. Hiyo ni standard ya kwamba ukishaokoka, mapenzi ya mwili, tamaa za mwili zinabidi zianze kufa kwenye maisha yako. Na by the way, kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umeshakufa. Katika mwili sasa, katika ukamilisho wa nafsi ndio tunaita kukua kiroho. Unaanza kubadilishwa utu wako wa ndani, unafanywa upya kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unahitajika kwamba kujua hiyo standard. Kujua hiyo standard. Kivipi? Wagalatia 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hiyo ni kanuni ya kwanza, kuenenda kwa roho ili uzishinde tamaa za mwili. Kwa kila Mkristo umeitwa kuenenda kwa roho. Na unaenendaje kwa roho? Cha kwanza, hauwezi kuenenda kwa roho kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, huwezi kuenenda kwa roho kama haujajitiisha chini ya maongozi ya Yesu mwenyewe kupitia neno lake. Yaani neno Roho Mtakatifu analitazama neno la Kristo ili apate kulithibitisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo huwezi kuenenda kwa roho kama hauna hivyo vitu viwili. Na wote wanaoenenda kwa roho katika Mungu ni wamepokea hivyo vitu viwili. Cha kwanza, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao, maanake wamemkiri na kumwamini, wamezaliwa kiroho. Lakini cha pili, wanaoenenda kwa roho ni hao watu ambao wamekubali kuyatoa maisha yao Yesu ayatawale. Na unayatoaje hayo? Kupitia maisha ya maombi, kupitia maisha ya kufanywa upya utu wako wa ndani kwa neno la Kristo kila siku kwenye maisha yako, kupitia kufanywa utu upya utu wako wa ndani kupitia neno la Kristo kila siku kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine la pili ambalo unatakiwa kulifanya ni Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi kwa huruma zake Mungu na wasi itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kupendeza, maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Lazima ufanye maamuzi mbele za Mungu na mbele zako wewe ya kwamba kuna vitu vinabidi viachilie kwenye maisha yako. Neema ya Mungu haina nafasi kwa mtu ambaye hajafanya maamuzi. Kila mtu unayemuona ana neema ya Mungu kwenye maisha yake, kuna maamuzi fulani magumu aliwahi kuyaamua. Yale maamuzi ndo yanakuwa backup na neno la Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba ni viumbe vya kufanya kazi, ni viumbe, we are the creature ambao tumewekwa kuwa responsible kwenye maisha yetu. Kwa hizo kanuni mbili zitakusaidia. Cha kwanza, kuongozwa na Roho ambapo nimetafsiri, lakini cha pili, kutoa mwili wako. Lazima kuna vitu kijana uamue kuviacha. Lazima kuna maisha uamue kuyaacha. Ufanye maamuzi, ndipo neema ya Mungu itatenda kazi kwenye maisha yako. Neema ya Mungu sio kwa ajili ya wapuuzi, sio kwa ajili ya wajinga, sio kwa ajili ya waliotulia, sio kwa ajili ya ambao wako kwenye comfort zone ya kufurahia hali walizonazo. Mungu akubariki. Ninaamini umepata kitu. Ninaamuru kiwe faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.